Katika Wizara ya Elimu Julius Bitok ameirai jamii ya Pokot kukumbatia elimu kama njia pekee ya kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini. Bitok hata hivyo anasema kuwa serikali haitaondoa ufadhili wa masomo ya bure katika shule za msingi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokea elimu ya bure kote nchini. Bitok alikuwa ameandamana na katibu katika idara ya kazi za umma Joel Arumonyang wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Ortum katika kaunti ya Pokot Magharibi wakati wa mkutano wa jumla wa wazazi na walimu uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa. Walisisitiza kuwa serikali inaendelea kutenga fedha zaidi za ufadhili wa elimu.
The strategic plan articulates Ortum Boys' mission, strategic objectives, performance indicators, and a 5-year development framework. It aligns with the Kenyan Vision 2030, the Basic Act, Education Act 2013, the CBC implementation framework, the United Nations Sustainable Development Goals, particularly SDG 4, which talks about quality education, SDG 10, reduced inequalities, SDG 13, climate action, and SDG 16, which emphasizes peace, justice, and strong institutions.
That strategic plan serves us for the next 5 years. And we also, alongside those, we have launched 13 policies that will guide us in the running of today's activities of the school.
I want to congratulate Ortum Boys Secondary School for launching this strategic plan, which has a number of one policies which touches on children's safety in schools.
Inajulikana. Mwenye anapika huyo mtu mwenye anapika kazi yenye gavana anafanya, ambia yeye confront us with facts. Mambo siasa ya propaganda, West Pokot, mimi nataka kuambia itachoma nchi yetu, itachoma kaunti yetu.
It is also touching on academic programs in the school, the issue of drugs and substance abuse in schools.
Petoropenye koropo siasa propaganda.
And I want to congratulate the school because of enlightening such issues, which will go a long way in shaping the children of Kenya.
Ataiko konyor akenyor kinyoru. Hiyo itakuwa ni siasa ya propaganda.